أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ulimwengu tuliokuwa nao tunaoishi ndani yake umeitwa na wanazuoni kuwa ni alamul imkan. Alamul imkan ni jina la maisha tuliyokuwa nayo. Matukio yanayotokea katika maisha, mambo mengi yaliyopo kwenye maisha, ndivyo Mungu ameumba dunia hii matukio hayo yatokee na yatembee. Na kwa mujibu wa dalili ya al-hikma, ya kwamba al-hikma ni kuliweka kila jambo mahala pake panapostahiki. Kwa kuwa Mungu ndiyo ameumba ulimwengu huu, basi amekiweka kila kitu mahala pake panapostahiki. Lakini vile vile na kwa kanuni ya inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, lau kungekuwa na ulimwengu bora na mzuri sana kuliko huu, Mungu angeuleta ule ulimwengu na wala si huu. Alamul imkan, tuamini tukubali kwamba hivi maisha yalivyo na mambo yake yalivyo ndivyo Mungu ametaka yawe. Katika ulimwengu huu alamul imkan, maana yake ni ulimwengu uliojaa almufajaat, au kipenda ni alamun maliun bilmufajiat, ni ulimwengu uliojawa na mambo makubwa mazito ya kushtukiza. Mu'min wa kweli kweli inatakiwa aandae moyo wake, aulee moyo wake uwe na utayari wa kupokea lolote, kwa sababu yupo katika alamul imkan. Mafuriko yaliyotokea Hanang, Manyara, ni dalili tosha kwamba tupo kwenye alamul al-imkan. Waliokuwa matajiri wa ng'ombe, matajiri wenye kuweka pesa ndani, majumba mazuri, masaa machache tu Mafuriko yaliyotokea Hanang, sijui ni mlima, yameharibu kila kitu, na aliyekuwa tajiri amekuwa maskini. Alamul imkan, alamul imkan, huu ulimwengu tuliokuwepo, katika mambo makubwa ya kuyafanya, uandae moyo wako vizuri, iandae nafsi yako vizuri kupokea lolote wakati wowote, kwa sababu tupo kwenye alamul al-imkan. Ndugu zanguni, napenda kuwahakikishia ya kwamba sisi tupo kwenye maisha. We have started our lives. Tumeshaanza kuishi. Ukiwa na mwezi mmoja toka umezaliwa, maisha yako yameshaanza. Ukiwa na miaka 5 duniani, maisha yako yameshaanza. Ukiwa na miaka 15, maisha yako yameshaanza. Ukiwa na miaka 20, maisha yako yameshaanza. Usije ukasubiri hewa. Haya ndiyo maisha yetu, tumeshaanza kuishi. Kwa kutokuwa makini na dini yetu tukufu, tumekuwa tunaishi auhaman, mambo hayajawahi kuumbwa, lakini sisi tunayaumba kwa fikra zetu, alafu tunayaishi. Usijidanganye kwamba eti utaanza kuishi ukishaoa. La, maisha yako yameshaanza. Usijidanganye eti maisha life utakapopiga pesa. La, maisha yako yameshaanza. Usijidanganye eti utakapojenga jumba kubwa, selfu nzuri, musayyajun, ina uzio mzuri, kiyoyozi, hapo ndo utaanza kuishi. Nao unajidanganya, maisha yameshaanza. Unaishi kwenye chumba kimoja cha matope. Your life has started. Maisha yashaanza. Unakunywa chai ya rangi na manumbu, viazi vitamu vya kuchemsha. This is your life. Maisha yako tayari hayasubiri. Ndugu zanguni, tusiishi hewa, tuishi uhalisia kwamba sisi tupo kwenye maisha. Usigojee kitu ambacho hakipo. Akasema msemaji, alhayatu kullun wahidun la yataaddad, maisha ni kitu kimoja tu, wala hakuna maisha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 100. Maisha tayari. Na ukisoma mwishoni mwa suratu Hud, lahum fiha zafirun wa shahiq, maisha ya mwanadamu yanaanza na zufir au zafir na yanamalizika na shahiq. Unavuta pumzi pap, maisha yameshaanza. Unaishi ni miaka 5, ni 15, ukija kutoa pumzi hupati tena ya kuirudisha ndani. Haya ndiyo maisha. Tupo katika alamul imkan, lolote linaweza likatokea. Mu'min wa sawasawa ni yule anayejiandaa vizuri Akauandaa moyo wake vizuri kwamba muda wowote lolote kubwa la kuumiza linaweza likatokea. Ukijiandaa hivi, umekaa zako, upo kazini, Bwana Muhammad, hakuna kitu kilichobakia kwenye nyumba yako, haufi na presha, kwa sababu umeshaweka, umeshajilea kwamba nipo kwenye alamul imkan, chochote kinaweza kikatokea. Mmoja wa wasemaji amesema maneno mazuri baada ya kuishi muda miaka kadhaa na tafakuri ya muda mrefu kuhusu maisha na mambo yake, mwisho akasema maneno mazuri mafupi tu, iqtana'tu akhiran anna arrahata la ta'ni an a'isha hayatan jamila bal ta'ni ifragha ra'si min kulli ma yuz'ijuni. Maneno mazuri haya. Baada ya kuyasoma maisha, nikafikia qanaa, nikakinaika kwamba raha haimaanishi an aisha hayatan jamila, mimi niishi kwenye jumba kubwa kila siku nile wale kuku wa kuzungusha kuchomwa wale, la, niendeshe gari kubwa. Anasema la, raha si kuishi maisha mazuri, bali raha ni kukisafisha kichwa chako na kila kinachokusumbua. Raha ni kukisafisha kichwa chako na kila kinachokusumbua. Na ndio hapo utaona kuna tofauti baina ya kuishi maisha mazuri na raha na furaha katika maisha. Si kila mnayemuona nje ukamtizama na zile miwani zetu zilizochafuka kwamba ana raha katika maisha yake. La, upo uwezekano wa kuendesha gari kubwa na hauna raha. Upo uwezekano wa kuishi katika jumba kubwa na hauna furaha. Upo uwezekano wa kupata kila unachokitaka lakini ukawa hauna raha. Bahari ya mada imekuwa kubwa na ina thamani na kima katika maisha yetu kuliko bahari ya maana. Bahari ya mada imekuwa ina thamani kubwa na kima kwa sisi leo kuliko bahari ya maana. Hakuna wanaochota katika bahari ya maana. Ibtasim lilhayati tabtasim lak. Hivi maisha yalivyo na yale maandalizi yanayofundishwa katika Uislamu, namna ya kujilea, vipi uvune qanaa, kuridhika katika maisha, vipi uvune subra katika maisha, vipi uvune ukarimu katika maisha. Mafundisho haya tumekuwa nayo mbali, ndiyo maana leo tunateseka na kuhangaika kutafuta kitu ambacho kamwe hutokipata. Si kweli kwamba sisi tunatafuta majumba, si kweli kwamba sisi tunatafuta pesa na mfano wake. Kuna kitu nyuma ya pesa, kuna kitu nyuma ya mambo haya.
Nacho ni as-saada, tulivu, furaha, kuridhika. Na kuridhika kunavunwa kwenye ilmu al-akhlaq, na furaha inavunwa kwenye ilmu al-akhlaq. As-saadatu sina'atun wa laysat ata. Vile utakavyokuwa unayaangalia maisha, miwani unayoivaa kutizamia maisha ndiyo itakayokufanya utabasamu katika maisha na maisha ya tabasamu, au ulie katika maisha. Tatizo ni miwani tunazozivaa. Ndugu zanguni, tupo kwenye alamul imkan, chochote kinaweza kikatokea. Usia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tahtaqiranna ahadan mahma han. Ndugu yangu, jilee kuheshimu wengine na kuto kumdharau yeyote vyovyote atakavyokuwa, kwa sababu tupo kwenye alamul al-imkan. Kila unakutana naye kavaa vizuri vibaya, ahlan wa sahlan, tabasamu ni majanan, haiuzwi, ni bure. Ahlan wa sahlan, miamkaje, kaifa haluk, salamun alaikum. La tahtaqiranna ahadan mahma han, kamwe usithubutu kumdharau yoyote vovote atakavyokuwa. Kwa nini? Kuna alamul ghaib, kuna mambo hapo mbeleni ilmu yake ipo kwa Mungu. Inawezekana katika ilmu ya Mungu, faqad yadauhu zamanu mawdi'a man yurtaja wisaluhu wa yukhsha fi'alu. Katika ilmu lghaibi ya Mungu hapo mbeleni, yadauhu zaman, akawekwa na Mungu mahala, akapewa na Mungu kitu, sehemu, ukatamani namba yake ya simu na wala usiipate. Man yurtaja wisaluhu wa yukhsha fi'al, mtu mkubwa. Nyuma hapo mwaka mmoja alikuwa ni mtu la hali ya chini. Ilmu lghaib imemuweka maudhian man yurtaja wisalu, watu wote wanataka urafiki naye. Bana, unamjua fulani bana, masha Allah, hey, una namba yake ya simu. Hapo nyuma ulikuwa unamdharau, haumsalimii, wa yukhsha fi'alu. Lakini akitoa amri, chukue bwana Ibrahimu mwekeni kule, unachukuliwa unawekwa kule. La kufanya ni nini? Tujiekee akiba katika maisha yetu. Al-Imamu Shafi'i ana maneno mazuri sana, ushauri mzuri sana wa kimaisha. Anasema, la tahdimi aljusura allati banaitaha wa abartaha. Sisi tunavyoishi tunakuwa na mahusiano kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine, na mahusiano yanakuwa ni makubwa mapana kwa kadri ya mtu anavyokuwa na marafiki wengi. Kuwa na marafiki tofauti tofauti, kuwa na marafiki wengi, akthiru min al-asdiqa, ni usia wa al-Imam as-Sadiq alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Mahusiano yako na yangu ni daraja, mahusiano yako na yule ni daraja, mahusiano yako na rafiki zako ni daraja.
Mahusiano yako na marafiki uliosoma nao primary school ni madaraja, secondary school ni madaraja, vyuo ni madaraja. Haya yote ni madaraja. La tahdimi aljusura allati banaitaha wa abartaha, usije ukavunja madaraja ambayo uliyatengeneza, alafu ukapita kwenye yale madaraja ukafika kule ulipofika, halafu baada ya kufika kule ukayavunja yote, vunja yote, ukabadilisha laini ya simu ili usipatikane. Ukabadilisha laini ya simu ili usipatikane. Jamaa wananisumbua sana. Kule Mererani Arusha, ilikuwa wanyua na lugha yao wanasema mtu akipiga mawe Mererani kipindi hicho akipata Tanzanite, yani jana alikuwa maskini, leo amekuwa tajiri mkubwa, wanasema amepiga mawe. Sasa wale marafiki wote kule, Joni, hey, kila mtu anaanza kutafuta namba yake ya simu. Kwa masaa 24 yupo bize. Utatuzi ni nini? Ni kuondoa laini, kuvunja vunja, kuweka laini nyingine mpya. Na kushauri ndugu yangu, usivunje laini. Ukiitoa iweke pending kidogo, kuna siku utairudisha. La tahdimi aljusura allati banaitaha wa abartaha, kamwe usivunje madaraja uliyoyatengeneza, mahusiano mazuri na watu, ukapita ukaenda ukafika sehemu nzuri, ni mtu mkubwa wa karibu na wa mbali anakuhitajia. Usiyavunje madaraja haya, usibadilishe namba. La rubbama tahtajuha lilaudati yawman ma. La rubbama, kuna siku utahitajia madaraja hayo ili uweze kurudi, alafu usiyafate. Mke wangu, kuna ile laini yangu ya zamani ile mume wangu si uliniambia niitupe chooni. Yes, la tahdimi aljusura allati banaitaha wa abarta. Al-Imam Shafi'i, jiekeeni akiba katika maisha yenu, akiba ya mahusiano mazuri. Kwa sababu gani? Tupo kwenye alamul imkan, alamun maliun bilmufajiat au bilmufajaat, ulimwengu uliojawa na mambo mazito makubwa ya kuumiza yanayokuja ghafla, hayapigi hodi. Andaa moyo wako, kuwa makini, kuwa makini. Maisha ni haya haya, hakuna maisha mengine. Umekula dona na matembere, alhamdulillah. Kwani siku uliyokula biriani na kuku wa kienyeji kuna miujiza gani iliyotokea? Shukuru Mungu umepata riziki. Alamul imkan. Ndugu zanguni, Uislamu unatutaka tuishi leo yetu, tusiishi masiku yaliyopita wala kuishi masiku yajayo. Anaisha hadirana, tuishi leo yetu tuliyokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu alghadu laisa lak, kesho si ya kwako, na hakuna mtu katika sisi tuliyokuwa hapa eti ameshafika kesho na sisi tuko leo. Hakuna. Alghadu mafqudun la haqiqata lahu, kesho haipo. Kwa hiyo la tastabiqi alhawadith, usiyatangulie matukio ambayo kamwe Hayajatokea. Bwana mmoja akasema maneno mazuri, aturidu an tarudda an-nahara ila masabbihi wash-shamsa ila matlaiha wat-tifla ila batni ummihi wal-labana ila ath-thadi wad-dam'ata ila al-ain. Huko nyuma kuna mambo yamepita ya kuumiza mengi. Jua likishachomoka mashariki likazama magharibi, liache lizame, usitake kulirudisha tena mashariki, la, liache. Machozi yameshatoka kwenye jicho, usiyarudishe tena machoni. Mtoto ameshanyonya maziwa, vipi unataka uyatoe tena uyarudishe katika ziwa? Achana nayo. Ndo maana wengi wetu sisi tunaumizwa na mambo yaliyopita. Kwa nini? Istamta bihayatik, furahia leo yako uliyokuwa nayo. Yaliyopita yamepita, usilie kwa sababu ya mambo yaliyopita. Lakini ndugu yangu, usijitaabishe kwa mambo yatakayokuja. Usijitaabishe. Kwa nini? Kwa sababu yanatoa utulivu. Mtu mmoja juzi nilikutana naye, salamu alaikum, salam, ahlan wa sahlan. Da, hali naona ni mbaya Sheikh, nafikiria na napata tabu, sijui huko mbeleni nitakapozeeka, sijui hali itakuwaje. Ikuhusu fi alamil ghaib, elimu hiyo ipo kwa Mungu. Nani amekwambia unazeeka? After 2 months, baada ya miezi miwili unakufa. Kumbe yamebakia katika maisha yako miezi miwili. Istamta bihayatik, furahia hii miezi miwili uliyokuwa nayo. Akaniambia sasa shekhe, ya sasa ikiwa nitaumwa na hali ilivyokuwa ngumu itakuwaje? Nikacheka sana, nikamwambia pia haikuhusu. Taamal qalilan, ndugu yangu, fikiria akaunti yako inasoma milioni 10. Usije ukatoka kifua mbele unajifakharisha eti una milioni 10 benki. Unapata tatizo la figo, unahitajia milioni 60. Wewe ni maskini, huna kitu. Kumbe kuna kitu, kuna haja ya kukitafuta ili ukitegemee zaidi. Ndugu zanguni, tujaribu kubadilisha mabongo yetu, akili zetu, kwa maana ya fikra nyingi tunazozibeba si sahihi, ni auhaman, ni mambo ambayo kabisa hayapo katika ulimwengu. Ushauri, siku ambayo utapata katika maisha yako faraghan, muda unasema sina kazi, faragh. Siku katika maisha yako utakapoona eti faragh, wewe upo eti una muda mwingi huna cha kufanya, kuwa na yakini kwamba muda huo, siku hiyo, utakuwa na huzuni, utakuwa na stresi za ajabu ajabu. Tatizo ni nini? Sababu ni nini? Ni kuwa na muda eti unasema sijui nifanye nini, sina kazi. Ndugu zanguni, ukweli ni kwamba stress tulizokuwa nazo zinaletwa na alfaragh.
Kuto kujaza muda wetu na kazi na mambo ya maana. Mwanadamu anakosa kazi. Ni habari ngapi kila siku unatakiwa uwe nazo? Ni vitabu au kurasa ngapi kila siku unatakiwa usome? Miaka 10 ambayo ulikuwa ni tariku sala, hukuwa unaswali. Kwa unaswali. Miaka 10 ambayo hukuwa unaswali, ulikuwa kwenye mambo ya ajabu ajabu. Mbona ulipi swala hizo? Nazungumza na watu wenye mafahimu za sawasawa. Sio kaniambia haifai kulipa swala iliyokupita. La, yeye itakuwa unachota kwenye chombo chengine. Nazungumza na watu ambao tunachota katika chombo kimoja. Miaka 10 ambao haujaswali, alafu unasema mimi sina cha kufanya. Lipa. Funga iliyokupita haujaifunga. Mafukaha watuambie, wewe kuna funga zimekupita hapa mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya safari, Ramadhani ikaisha, wewe una khiari ya kutafuta siku katika masiku baada ya Ramadhani ukailipa, si ndio? Ramadhani ya pili ikaja haujalipa, ya tatu ikaja haujalipa, ya nne, ya 10, ya 20. Nani aniambie kwamba funga zile hudaiwi? Mafukaha tuambie, funga zile hudaiwi, unakuwa umesamehewa. Hamna. Sasa kwa nini swala usibadilishe kwenye mafuhumu hiyo hiyo? Kama funga usamehewi, utabakia unadaiwa mpaka ila yaumil qiyama. Kwa nini mafuhumu hii sikuhamishe kwenye swala? Ndugu zanguni, kutokuwa na mambo ya kujaza nafasi katika maisha yetu, tunakuwa na stress za ajabu. Alhayatu satastamir, maisha yataendelea vyovyote itakavyokuwa, sawaan dhahikta am bakita. Sawasawa utacheka au utalia, life, maisha lazima yataendelea. Mkisoma dua Al-Jawshan as-Saghir mtaona neema tulizokuwa nazo. Nimalize dua Al-Jawshan as-Saghir, mtaona neema tulizokuwa nazo. Kuna mtu bora kuliko wewe, mcha Mungu kuliko wewe, imani yake kwa Mungu ni kubwa kuliko wewe, anamuamini Mtume sallallahu alayhi wa ali kuliko wewe, msafi wa nafsi kuliko wewe. Ni dakika 5 10 anasubiri bi ayi qitlatin yuqtal. Je, atawekwa kwenye tanuri la moto abanikwe? Je, atachinjwa? Je, atakatwa kiungo kimoja kimoja? Mcha Mungu bora msafi kuliko wewe. Dakika 5 hapo 10 atabanikwa kwenye moto. Mimi na wewe ni nani? Kipi kinakutia huzuni katika maisha? Mbona haujaumbwa utafute hayo unayoyatafuta? Sote tunafahamu mwanadamu ni mwili na roho. Yale yote yanayofanywa kwa ajili ya mwili ni mukaddima wa kuikamilisha roho yako.
Sasa mbona tunabakia tu kwenye utangulizi na mukaddima? Hatuna habari na kuvuna mambo ya kimaana, utulivu, yaqini, kuridhika, upendo, subra. Kuna haja ya kubadilika. Ukweli ni kwamba kufanya juhudi kubwa kupata umashuhuri, kupata uwezo mkubwa, eti baada ya hapo uwe na as-saada, utulivu, anasema ni sa'yun batil, si sawa sawa. As-saadatu fil qalb, furaha ipo hapa, na jinsi utakavyojilea na miwani yako ikawa safi ambayo unaivaa, na kuhakikishia utalala kwenye kibanda cha matope na utafurahia maisha yako, na kuhakikishia utatembea na miguu na utafurahia maisha yako. Ndugu zanguni, turudi katika Uislamu, turudi katika mafahimu ya dini ili kuweza kuaziz, kuupa nguvu upande wa kimaana zaidi kuliko upande wa kimada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.